Jamani, haya, huyu dada anajiita Mrs Chocolate, sijui chocolate gani hiyo, sio kwa na utamu. Wewe ujiogopi? Huyu dada anajiita Mrs Chocolate, alafu anakaa Shambia. Anakaa wapi? Shambia Jumbi ndo anapokaa. Tapeli, tapeli, huyu mwanamke tapeli, si wa nchi hii. Huyu mwanamke ni tapeli jamani. Kaenda kukata vitambaa 20. Kitambaa kimoja kilikuwa kinauzwa 20,000. Tumeelewana? Kaenda kukata vitambaa 20. Vitambaa 20 kwa shilingi ngapi? Ah, sio vitambaa 20, nimekosea, sije nikazuliwa. Vitambaa 10. Vitambaa 10 kwa shilingi 200,000. Bibi weye akawakatisha mashoga zake vitambaa. Baada ya kuwakatisha shoga zake vitambaa 10 akawapa. Siku ya holi mwanamke kakimbia, huyu tapeli wa dunia kakimbia. Wale shoga zake aliwapa vitambaa wameenda holini, wamewekwa nje. Sasa ndo wamenipa malalamiko haya niyafikishe kwenye TikTok. Tumeelewana? Sijui kipengele hicho. Yaani shoga yako anakupa kitambaa alafu pesa za vitambaa hajazirejesha kwao. Upo? Halafu akajifanya kuvipeleka vinini vile vichocolate vinini si vya screen sijui kidogo. Anataka mambo ya watu, mambo ya kimchini mjini, hali ya kuwa nkaa jumbi nkaa shambia. Eh? Huyu mwanamke jamani ni tapeli bibi, kawakatisha shoga zake vitambaa, shoga zake wamewekwa nchi, hawajaingizwa holini. Kwa sababu gani? Pesa za vitambaa hazijafika kwa mhusika. Kwa hiyo huyu anadaiwa 200,000 ya vitambaa, anatakiwa akalipe. Kama ana mumewe, mumewe akalipe madeni. Kama ana baba yake na mama yake na wazee wake, wanatakiwa wakalipe haya madeni. Anadaiwa 200,000 ya vitambaa, kukatisha watu vitambaa, kaalikwa yeye kenda kualika na wenziwe 20. Eh? Kwa kuwapa vitambaa alafu pesa za vitambaa hajazipeleka kwao bibi. Upo? Akawapelekea, akawaambia nendeni shughulini kadi mtazikuta huko huko. Leo kilichomkuta bibi ya mbayana. Watu wamebainika bibi, watu washajitia makeup bado degani wanaambia bibi ho. Pesa za vitambaa mwenye shughuli anasema sijapewa. Kwa hiyo mtaishia nje. Kweli? Wewe unaenda shughuli unaekwa nje kweli? Kweli vizuri wa kuhakikisha shoga zake nje, huyu fisadi huyu asidinara asidwa motoni. Eh? Pesa za vitambaa kapewa 200,000 jamani, azipeleke kwao. Hajazifikisha, fisadi mwizi huyu tapeli. Tumeelewana? Kwa hiyo jamani, anayemjua kama ana baba yake, ana mama yake, eh? Wamlipie, anadaiwa 200,000 huyu mwanamke. Lo. Matapeli siku hizi bibi mjini wengi. Kenda kwa wenzake vitambaa, wenzake pesa za vitambaa washalipa, wakajikoki bibi mambo ya magic stamp powder, wamejitia usoni wenyewe mambo ya nini makeup sijui, unajua wanawake wa kimjini mjini tena. Wakisha kualikwa shughuli makeup tena, nguo, pochi mpya, kiatu kipya. Unafika shughuli mambo ya bibi full stop. Wewe uogopi mwizi huyu mwanamke tapeli, alipe 200,000 za watu za vitambaa. Alipe 200,000 za watu, anadaiwa 200,000 popote ninasema. Kujifanya kujiita majina makubwa eti Mrs Chocolate, chocolate gani ya madeni? Anadaiwa bibi mjini, anaweka mpaka hati ya nyumba huyu kwa madeni. Lo, kutaka mambo ya kimchini mchini, hali ya kuwa yeye mwenyewe akishiambia shambia, oh hutaki. Na hivi vidude vyake, maana yeye shughulini hakwenda, akavifikisha eti kwa wenye shughuli, watu vitolewe shughulini. Wenye shughuli wamesusa kwa sababu 200,000 zao hawajapelekewa za vitambaa. Wamesusa, hawajavitoa. Kama ndo alikuwa akasema vitolewe sadaka, wenye shughuli vidude vyake havijatolewa sadaka. Kaambiwa muda wowote akivihitaji vidude vyake avifate kwa wao wenye shughuli wahusika, atavikuta havijatolewa shughulini kwa matendo aliyoyafanya, kwenda kukusanyisha wenzake pesa, kukusanyisha wenziwe mapesa, halafu asende kulipa pesa za watu za vitambaa, akawakisha wenzake nje. Manake nini? Shoga zake bibi wamenifuata, wameniambia mama, tunataka utuchambie tena, akome ashika adabu yake siku ya pili kutukatisha vitambaa, halafu pesa akawa hazifikishi kwa wahusika. Kwenda kushughulini tukae kwa nje, manake nini? Tumewekwa nje bibi, tumedhalilika, watu wote wanatuzomea. Hilo. Siyajui bibi. Wamenibaini, watu wamebainika. Wamenifedheha, wanafedheheka. Wamenikashfa, wanakashfika. Wanajifanya kujiita Mrs Chocolate hali ya kuwa rangi zao za karia few. Wewe huogopi? Vidude vyako bibi, bidada, pesa za watu 200,000 unazodaiwa uzipeleke za vitambaa, halafu na hivi vidude vyako uliosema vigawe kama swadaka, utavikuta kwa wenye shughuli hawajavitoa. Vidude gani hivi vya kupeleka shughulini? Wachaza. Kutaka mambo ya watu wala hamuyawezi. Mambo na watu bibi, upo peke yako uyawezi. Huwezi mambo ya kimchini mchini. Kwa nini unajitia mkumboni shoga yangu?
Mrs Chocolate unavyojiita, hebu achana na mambo ya watu. Pesa za watu wenyewe wanakudai 200,000, uzilipeleki 200,000 za watu. Wao jikwai, wenye shughuli wamehiari meza iwe tupu, meza iwe tupu, wakati pesa zao za vitambaa hawajapewa, wakawastopisha watu shoga zake hao walioalika. Akawaambia hapa hamuingii, bora meza iwe tupu. Meza kama inavyoonekana tupu, hawajakaa. Upo hii meza ilikuwa meza namba 8 bibi. Upo shoga zake wamekaa nje bibi, utafikiri wanasubiri maziko, wanasubiri msiba. Wewe uogopi msiba mwenzangu umewakuta, ushatoka kwako bibi, unategemea shughuli, uondoke na mabeseni, uondoke na madoo. Leo unakwenda shughulini unakaa nje, ulivyokaramika kote, pesa za kitambaa hazijapelekwa. Kwa hiyo wenyewe wamewastopisha hao shoga zake alioalika bibi, wamewekwa nje. Nje ya aibu, fedheha, kashfa imewafika. Kwa hiyo huyu mwanamke anajiita nani sijui cute sijui cute chocolate sijui nani, upo mwizi bibi sije mkali kwa shughuli na huyu akakwambia kata kitambaa hivi, pesa hazifikishi kwa wahusika. Itakuja kufika siku ya shughuli bibi, wewe unakwenda shughulini unachekwa. Wewe uogopi? Anapenda pesa za watu, kashakatisha wenzake kitambaa. Tena pesa za watu si azipeleke kwa wenyewe wahusika za vitambaa eh? Kwa nini hajazipeleka pesa za watu kwa wahusika eh? Huyu mwizi mwizi mwizi, tena chori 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 amezoea chori chori kuwaibia watu. Hapa jita Mrs Chocolate. Mrs Chocolate unakuwa chori chori bibi, unaibia wanawake wenzio. Basi bora hata ungemwibia mwanamume ungehapo umefanya lamana eh? Lakini unakuibia wanawake wenzio kwenda kuchukua pesa za vitambaa zote za watu 20, za watu 10, 200,000 unadaiwa wewe, kudaiwa mdaiwa sugu, unadaiwa shoga yangu, unadaiwa pesa za watu uzilipe. Wenyewe wanataka pesa zao, unadaiwa mjini bibi, upo ulipe pesa za watu, na ukiwa hujalipa pesa za watu utadhalilika dunia nzima, utadhalilika shoga yangu. Hichi si kichambo, hii ni onyo tunakwambia, 200,000 ya watu ukaipeleke, uliochukua vitambaa na hao wenzako ulioalika wakae kwa nje holini, meza kama unavyoiona tupu, watu hawajakaa. Lo, lo. Ukapeleke 200,000 za watu uliochukua vitambaa shoga yangu za vya watu 10, ukapeleke pesa za watu. Unajita cute sijui chocolate sijui ndo nani aliyakuwa nakaa Jumbi Jumbi kuna chocolate sijui Mrs Chocolate kuna sijayaona mi zaidi ya mawe tu, zaidi ya mawe na vumbi. Basi unakaa Jumbi, unakaa shamba, kujita Mrs Chocolate. Wengine tena kujifanya kujita nani, mtu anaitwa Halima jina lake, mtu anajiita naitwa Baby Hell, naitwa Baby Hell. Mnatuchekesha. Jamani, huyu mwizi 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 tapeli bibi, asije akakwalika shughuli huyu. Sura yake muiangalie vizuri, asije akakwalika shughuli huyu. Hafikishi pesa za vitambaa, hafikishi kwao. Upo huyu chori chori, asomjua chori chori bibi, ndo huyu chori chori bibi, upo huyu anaitwa chori chori chupkibanya, huyu anaitwa chori chori chupkibanya, mwizi hatari huyu. Akwenda kuchukua vitambaa vya watu akawapa shoga zake, shoga zake akaenda kashona sare. Kumbe shoga zake wamemlipa pesa, hajazifikisha pesa kwa wahusika. Chori chori pesa kazila. Kawaambia shoga zake nendeni shughulini, kadi mtazikuta huko huko. Wenye shughuli bibi wamechecha hapa hamwingii shughulini. Meza kama mnavyoiona tupu, meza tupu tupu bibi, haina mtu. Hamwingii, pesa za vitambaa hatujalipwa. Bei gani pesa za vitambaa anazodaiwa huyu mwanamke? Mwanamke anajiita chocolate sijui ndo nani sijui, 200,000. Lo, hana mabwana mjini au? We 200,000 mtoto wa kike nakushinda mie mtoto wa mauzini, mtoto wa kimchini mchini. 200,000 bibi nikifungua ATM tu. Nikiingia Mastercard pesa wenyewe zinatoka. Huyu mwanamke kujifanya mzuri na majicho yake kama nyangumi. Wakudaiwa 200,000, pesa za watu za vitambaa kazila. Pesa za watu za vitambaa jamani kazila. Msije mkali kwa shughuli na huyu, muogopeni bibi kuliko mdudu asoliwa.